Breez Online TV, the world comes to you.
Lakini hii ni mara yako ya kwanza tunaona kwamba leo unatoa kauli ya kususia uchaguzi kwa mara ya kwanza, kujitoa kwenye swala hili la kiuchaguzi, ingawa unadai kwamba mmetolewa, sio kwamba mmejitoa nyinyi wenyewe. Sasa kwa kauli hii au kwa msimamo huu ambao Profesa leo umeweza kutoa, mnafikiri ni solution ya kipekee? Lakini pia unasema kwamba mnakwenda kujenga chama. Mnaendaje kujenga chama hali ya kuwa mikutano ya hadhara imezuiliwa, lakini pia mikutano hiyo hiyo ya ndani, Profesa, ni ngumu pia kuifanya? Shukrani.
Asante. Swali zuri la kwanza umejijibu wewe mwenyewe kwamba umesema kwamba mara ya kwanza unasusia kitu ambacho unaweza ukashiriki. Sasa wenye viti wa serikali za mtaa ambao wana haki ya kulinda uongozi wao kwenye serikali za mitaa wote wamezuiwa kugombea. Watu wamejitokeza kutaka kugombea, wanazuiwa kugombea, wanainguliwa. Haya, umejitahidi kusema jamani, hii hali sio nzuri, tunachukua hatua ya kuweza kuwasiliana na vyombo vinavyohusika namna ya kurekebisha jambo hilo. Bado hamna jambo, unadhani labda linarekebishwa. Waziri anasema nendeni mkachukue, tunawahamasisha watu, nendeni kachukua fomu. Waziri katoa tamko, wanakwenda wanaambiwa nendeni kwa huyo waziri, hapa hamna kukubali ratiba ya yaani kama wagombea, hatuwatambui kama wagombea. Kwa hiyo katika hili ni kulieleza tu rasmi hapa kwamba kwa kweli wametuondoa wao wenyewe. Sasa na sisi katika hali hii lazima tutoe tamko rasmi katika uchaguzi huu. Hauwezi ukawa uchaguzi halali kama wagombea wanaondolewa kiasi hicho, hawapewi fomu. Katika hali ya pili, mtajengaje chama katika mazingira haya? Mazingira haya ndiyo mazuri ya kuweza kujenga chama. Tuna wanachama na ni haki ya kila mwanachama kuweza kujenga chama. Ingekuwa vizuri zaidi tungekuwa na mikutano ya hadhara. Ingekuwa vizuri zaidi kama mikutano yetu ya ndani isingekuwa inaingiliwa. Lakini mikutano ya ndani kwa sheria ya vyama vya siasa huna hata sababu ya kutoa taarifa kwamba una mkutano wa ndani, unaitolea taarifa polisi. Kwa mfano leo tunakutana hapa, hatujapeleka taarifa polisi kwamba kuna baraza kuu linakutana ukumbi wa Shabani Mloo, na kwamba tutazungumza na waandishi wa habari baada ya kikao hicho. Hatujatoa taarifa hiyo. Kwa hiyo mikutano ya ndani tutaendelea katika utaratibu huo huo. Sasa vikwazo tutakavyokuwa tunavipata tutakuwa tunavikwamua kwa kadri tunavyovipata. Na ndugu zetu waandishi wa habari pia najua nyinyi mnachukua haya, basi muwe mnayatoa. Na kwa wakati mwingine waandishi wa habari tunawaeleza, lakini nyinyi huko tena ndio mlikuwa waoga kupita kiasi, sijui kama ni maedita huko ama vipi, unaweza ukaeleza mambo mazito, unatazama kwenye gazeti anasema Lipumba kamwangukia Magufuli. Ndio inasomwa hivyo. Sasa mimi napigiwa tu simu huko, napigiwa simu, imekuwaje? Kaponda Anson yaoni haya, wewe utamwangukiaje Magufuli? Anasema nani amesema hivyo? Hadi iko kwenye kichwa cha habari, imetangazwa kwenye redio. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, na nyie mna mchango. Mna mchango. Mna mchango ndugu zangu. Hizi bakora, na uzuri wa bakora za sisi hazichagui. Kwa sababu vyuma vimekaza hata kwa waandishi wa habari. Vyuma vimekaza navyo. Na nyie tena ndio vimekaza zaidi. Na hamna uvumilivu. Kwa hiyo haya muyaandike yaweze kutoka ipasavyo.
Mimi naitwa John, ni mwandishi kutoka Damte Blog na maswali mawili. Swali la kwanza, Profesa, umesema kwamba Baraza Kuu limeamua msishiriki uchaguzi. Tunaomba kujua katiba ya CUF, chombo Chenye mamlaka ya kufanya maamuzi makubwa kama haya ya kujitoa katika uchaguzi ni chombo gani? Kama ni mkutano mkuu, kama ni baraza kuu, tunaomba usaiti kifungu cha katiba kwamba kwa mujibu wa katiba ya CUF baraza kuu yenye mamlaka ya kufanya hivi. Swali la kwanza. Swali la pili, Profesa, umesema kwamba mapambano yamekuwa mazito sana, lakini tunaona profesa wa sasa sio profesa yule wa miaka 2095 ambaye alikuwa akisema jambo serikali ya CCM inatikisika. Leo profesa amekuwa akilalamika miaka 4 yote, analalamika kuonewa na Chama cha Mapinduzi. Amekuwa tu akitoa, imekuwa ni malalamiko. Tunataka kumuona profesa yule ambaye alikuwa akiwaambia wanachama wa CUF kwamba tunakataa udhalimu wa jambo hili. Kweli wanachama wanasimama wanasema kwamba hili hatukubali. Otherwise profesa unakuwa unaishia kulalamika tu kama hivi. Je, ni kwamba umri umekwenda au umechoka na mapambano? Swali la tatu, waziri amesema asubuhi leo, naibu waziri wa TAMISEMI amesema kwamba lazima vyama vitashiriki, na amesema kampeni zinaanza tarehe 11, na amesema wagombea waliopitishwa lazima watakuwa kwenye karatasi. Je, ikitokea serikali haijaheshimu maamuzi yenu nyinyi ya kutokuwashirikisha katika uchaguzi, hatua gani za kisheria mtachukua? Asante.
Asante. Okay.
Naitwa Ahmed Juma kutoka Radio Deutsche Welle. Napenda kujua kuhusiana na hali inayoendelea sasa Tanzania, labda inaiweka kwenye hali gani kwenye ulimwengu wa kimataifa?
Asante, asante. Nashukuru Mheshimiwa, umenipa mamlaka makubwa. Siku za nyuma nilikuwa nikisema serikali inafuata, lakini nilisema nikavunjwa mkono. Maana ndio kufuata serikali ndio imefuata matamko yangu. Tuingie kwenye uchaguzi 2005, tumeongoza, tumepata kura nyingi za wagombea ubunge na ugombea urais, lakini hatuna hata mbunge mmoja ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo nimekuwa nayaeleza mambo haya, tunadai demokrasia kwa muda mrefu na bado msimamo wangu uko pale pale. Inawezekana kwamba mwandiki nayoyazungumza, lakini msimamo wangu katika masuala ambayo nayasimamia pale pale, nadai haki ya Watanzania. Hapa tumeelezwa maamuzi muhimu yatahesabiwa kuwa halali ikiwa zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe kutoka Tanzania bara na zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe kutoka Zanzibar watayaunga mkono. Na haya ni kuhusu wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, kwamba Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ndilo linalofanya maamuzi makubwa ambayo yanahusiana na mambo kama haya ya uchaguzi. Mkutano wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, kifungu cha 81 81 1 namba 4, ukienda kusoma itakusaidia katika masuala haya. Naibu waziri amesema kwamba vyama vitashiriki. Sasa vyama vinasema kwamba havishiriki, na vyama vinamwandikia barua kwamba hatutashiriki kwa sababu umeengua wagombea. Sasa ukiacha wagombea wawili watatu wa mfano kwamba vyama vimeshiriki, alafu ukajitangazia kwamba CCM imepata asilimia 90, asilimia 99 ya uchaguzi wote, ni kama vile vile Saddam Hussein alikuwa anapata asilimia 99 ya kura zote. Ndio CCM tulio nayo hivi sasa. Kwa hiyo watakuwa wamejitekenya, na mnaweza ukacheka nao na wakacheka wao na wewe ukawachekea pia, kwamba wamejitekenya wenyewe na wakacheka wenyewe, kwa sababu sisi Ndio ambao wenye chama, na ndio tutawaeleza kwamba katika misingi hii hatutashiriki katika uchaguzi huu. Kwa hiyo hatua za kisheria, hatua gani za kisheria tutakazochukua ni jambo ambalo lazima tuweze kupata ushauri wa wanasheria. Problem ya mambo haya ya kisiasa na mfumo tulionao, ukijaribu tu kwenda mahakamani umewapa sababu nyingine, subirini kwanza mpaka mahakama itoe uamuzi. Sasa hatuingii katika mitego hiyo, maana utapeleka kitu mahakamani itachukua mwaka mzima kuamua jambo gani la kuweza kufanya. Kwa hiyo kwa mtego huu hatuwezi tukaingia. Swala la Deutsche Welle ni swala zuri sana, kwamba kimataifa tunaonekanaje? Kimataifa tunaonekanaje? Ile sakata, unafahamu kuna neno moja la Kinyamwezi huwa tunasema kapondansoni. Utawala huu hauna kapondansoni, hauoni haya, hauoni aibu, hawana haya kabisa, na hilo ndio linanitisha. Pale Mheshimiwa Kikwete kidogo alikuwa ile taswira yake ikoje kimataifa, alikuwa anaona ni jambo muhimu. Hivi sasa hamna kabisa. Hebu fikiria nchi za Nordic, mawaziri wa nchi za nje wa Nordic walikuja kufanya mkutano na mawaziri wa nchi za nje wa nchi za Kiafrika, wamefanyia Dar es Salaam. Pana shughuli ya uchaguzi. Mkutano huu unajulikana upo. Hawa jamaa wa Nordic, na amewashukuru na amesema kwamba marais kawashukuru na amesema msaada wa NORAD ulisaidia katika kufanya PhD yake. Hawa ni jamaa ambao swala la demokrasia ni jambo muhimu sana katika mambo ambayo wanayaamini, na waliunga mkono Tanzania kuanzia wakati wa Mwalimu, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Mwalimu pia alikuwa anaamini katika haki za binadamu na katika demokrasia, pamoja na kwamba ilikuwa ni mfumo wa chama kimoja, lakini ilikuwa kwamba ushindani unakuwepo kweli alau katika ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya hizi serikali za mitaa zilizoanzishwa. Sasa hawa ni watu wenye maadili ya utawala bora na demokrasia. Wakati unajua patakuwa na mkutano kama huu, lakini wewe una wasiwasi, unaiminya demokrasia kweli kweli, unakutana na nchi za Nordic. Na rais katika hotuba yake ya kufungua, makamu hapa ananishauri, maana unapozungumza mambo mengi au utawapa nafasi ya kuchukua mambo mengine yale ya muhimu wakayaacha. Lakini ngoja niliongeze tu hili, maana niliisikiliza. Hivi sasa dunia inazungumzia maendeleo endelevu, na lengo la maendeleo endelevu la 17 ni utawala bora unaoheshimu haki za watu, na masuala ya demokrasia yamo humo. Rais kazungumza katika hotuba yake, amewakaribisha, kazungumza mambo ya viwanda, hakugusa kabisa Sustainable Development Goals ambazo hivi sasa ndio mjadala kimataifa. Sasa unaponiuliza kimataifa tunaonekanaje, watu hawaamini kama hii ni nchi ya Mwalimu Nyerere, kama hii Tanzania ndio ya Mwalimu Nyerere, hii Tanzania ya Mwalimu Nyerere. Tulikuwa na uhuru, tunazungumza. Leo hata maprofesa, nilikuwa namuona nani jamaa yangu Profesa Kabudi anasema umenitoa jalalani. Sijui mlisikia hiyo nani profesa, na alikuwa katika tume ya Jaji Warioba. Tumekuwa waoga. Waandishi wa habari wengine wanasema bwana, hata ukipeleka hili huko bwana, huko tunashughulikiwa. Hata unapoenda kuzungumza na wanasheria, una kesi yako kama ikiwa ina kidogo ya kisiasa, bwana, naweza nikaitwa immigration nikaambiwa sio raia.
Yaani ni kwamba watu wamekuwa ni woga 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 kweli kweli. Kwa hiyo kimataifa tumeanguka, tumeanguka kweli kweli, na sio jambo jema, maana kwa sababu nchi, huu ulimwengu umekuwa ulimwengu mdogo, utandawazi upo pamoja na matatizo yake, kwamba heshima ya nchi ni inavyoonekana, inavyoheshimu watu wake wenyewe. Sasa kama uheshimu watu wako, hutaki wagombee nafasi, utamheshimu nani? Kwa hiyo ndugu yangu, hali yetu ya kimataifa inatia uchungu. Na katika azimio moja ambalo nimeacha kulisoma hapa, nilisahau kulisoma, ni kwamba Baraza Kuu limenishauri, limeniagiza, sio kunishauri, limeniagiza niweze kukutana na viongozi wa dini kueleza hali hii ambayo iliyotukuta, na vile vile tuweze kuifahamisha jumuiya ya kimataifa haya matatizo ambayo tunakabiliana nayo kuhusu masuala ya demokrasia katika nchi yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naona wanahabari wameridhika, kwa hivyo unaweza ukarejea ofisini kwako kuendelea na majukumu mengine. Chama chetu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.